Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati msimu unamalizika, Yanga ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya vizuri sana barani Afrika, sio Tanzania pekee. Kufika hatua ya fainali kwenye kombe la Confederation Cup Africa ilikuwa ni jambo kubwa sana, lakini kocha aliyowafikisha katika nafasi ile tayari hayupo. Leo nimeona taarifa zimetoka, ametangazwa kule na FC FAR Rabat huko Morocco huko kama sijakosea. Na ukitazama benchi la ufundi la Yanga karibia zima limeweza kubomolewa katika msimu huu. Ina maana anaanza chapter nyingine mpya na uongozi mwingine mpya kwa maana masuala ya ufundi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tunataja wanaondoka kama hivyo, Fiston Mayele ambaye alikuwa ni muhimili mkubwa sana katika mafanikio hayo ya Yanga. Ameletwa Kibabage kutokea Singida, tayari usajili umekamilika. Maxi Nzengeli tayari na amekamilika. Kuna usajili mwingine wa beki kutokea Uganda, Gift tayari na yeye ametua. Na huu usajili ambao unaendelea kutajwa hapa katikati, unaiona wapi Yanga kuelekea katika msimu wa mashindano naanza 2023 24?
Usajili wa Yanga msimu huu ukiutazama ni kama usajili ambao hauna kelele sana, kwa sababu Yanga ilishajenga kikosi, ndio inachokifanya sasa hivi ni maboresho ya baadhi ya maeneo. Tofauti na misimu miwili nyuma, Yanga walikuwa wanatengeneza kikosi, so usajili wake ulikuwa lazima ukike, anakuja fulani, anakuja fulani. Ndio maana ukiangalia usajili wa Yanga na Simba kuna utofauti, nadhani unazungumza Yanga anajenga kikosi. Usajili wa Gift unakwenda kuongeza uimara zaidi kwenye eneo la beki wa kati, ushindani wa namba, kwa sababu pale kati na maana Gift inabidi aonyeshe kitu cha ziada zaidi ili aweze kumtoa Baka, pengine Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, miongoni mkati ya hao mmoja aweze kupishana naye uwanjani, aweze kumwachia namba. So ni kitu nadhani ambacho kinakwenda kuongeza challenge kwake mwenyewe Gift Fred, lakini pia kinakwenda kuongeza ushindani zaidi au changamoto kubwa kuhakikisha kwamba wanamshawishi mwalimu Bakari Nondo aweze kusalia mule mule, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca waweze kubakia kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo ushindani wa namba unaendelea kuwa mkubwa ndani ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa ujio wa Kibabage, ni beki mzuri ambaye anaweza kucheza pia muda mwingine kama winga, so ni kiraka kingine ambacho Dar es Salaam Young Africans wamekiongeza kwenye kikosi chao. Na hii inatoa mantiki gani sasa? Inaenda kuongeza kwamba upana wa kikosi. Kumbuka alikuwepo Faridi Musa ambaye anaweza kucheza kama nambari 3, lakini pia anaweza kucheza kama winga. So ujio wa Kibabage unakwenda kuwapa samwanya mwingine wa kupata mchezaji ambaye anaweza kucheza namba zaidi ya moja. Kwa hiyo inaweza kuwa ni advantage kubwa, kwa sababu Yanga watakuwa na michuano mbalimbali, wana klabu bingwa, wana kombe la shirikisho la Azam, wana ligi kuu pia. So inabidi wapate wachezaji ambao wanaweza kukava maeneo zaidi ya moja, ambao wanaweza kubadilika badilika kucheza hapa na pale, si ndio? Ujio wa Yao Ataso, ina maana Wayao kutoka ASEC Mimosas, ina maana moja kwa moja huu unatoa mantiki kwamba kwa msimu unaokuja Juma Shaban tena si sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. So inakwenda kumpa nafasi ya moja kwa moja kuingia kwenye kikosi hicho, si ndio? Kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watafanya vizuri. Ujio wa Maxi Mpia Nzengeli kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pia unazungumza kitu ambacho tangia msimu uliokwisha ulikuwa ukipigwa kelele sana kwamba Yanga kuna muda wanakosa winga ambaye anaweza akawa na kiwango kikubwa sana. Maxi Mpia Nzengeli ukizungumza kwenye ligi ya Kongo msimu wa 2020-2021 alikuwa ni MVP wa ligi ya Kongo wakati huo ambao Jean Baleke alikuwa mfungaji bora wa kwanza, wa pili alikuwa ni Fiston Mayele, lakini pia beki bora alikuwa ni Inonga Baka, lakini MVP akawa ni Maxi Mpia Nzengeli, si ndio? So hichi ni kitu ambacho kinakuonyesha dhahiri shahiri kwamba Yanga wameamua kuboresha eneo lao la pembeni walipoamua kumtoa TK Master Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison, wamemleta wa kwanza huya hapo Maxi Mpia Nzengeli ambaye anakwenda kuongeza kitu, japokuwa hapa katikati alikuwa wiki sana, lakini mchezaji ambaye ana profile kubwa, anaweza kucheza Dar es Salaam Young Africans, na naamini kama ataendelea kufanya mazoezi, ataendelea kumshawishi mwalimu, ataclick kwenye mfumo wa timu mapema, mazingira pia atamkubali, anaweza kwenda kuwa miongoni mwa mawinga bora ndani ya kikosi cha Yanga akisaidiana na Jesus Ducapel Moloko. Yeah.
Okay, sawa. Ukitazama sasa hapa watu walikuwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Yanga, namna gani ambavyo kuelekea katika huu msimu wakastruggle kwa namna yote ile. Wewe huoni namna benchi la ufundi lilivyobadilishwa na namna wachezaji walivyosajiliwa hapa katikati, unaiona Yanga ikihangaika kwa namna yote ile, ama unaona tu ni mambo yataenda kama itajiba kama ilivyokuwa msimu uliopita?
Kusema cha ukweli kunaweza kukawa na kutetereka kwa timu kidogo, si kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amekuja ndio mwalimu mpya, lakini wachezaji wengi ni wale wale, so wao wenyewe wanajuana kwamba huwa tunacheza vipi, si ndio? Kinachobakia ni kucope tu na mfumo wa mwalimu au kuadapt mfumo wa mwalimu ambaye amekuja ili tuweze kufanya vizuri au kuendelea pale tulipoishia. Wanaweza wakatetereka kwenye mechi kadhaa, lakini baadaye watarudi kwenye ile piki yao baada ya kuelewa mfumo wa mwalimu.
Haitawasumbua kwa kiasi kubwa sana. Japokuwa ukiangalia kimfumo, mwalimu aliyekuja Miguel Gamondi pamoja na kocha Nasreddine Nabi hawana utofauti sana, ni watu ambao wanacheza mpira wa direct. Ingekuwa kama timu labda kapewa Cedric Kaze, ingekupa wasiwasi, sababu Kaze mpira wake unajua ni wa kujilinda, alafu tunashambulia kwa kushtukiza. Lakini mwalimu Gamondi pamoja na kocha Nasreddine Nabi aliondoka, wote wana mpira wa direct kwamba tunashambulia, tunakwenda, tunashambulia, tunacheza as a team, hatuchezi mmoja mmoja as individual player. Kwa hiyo ni sidhani kama watateterewa kwa kiasi kikubwa, japo kupo ndio, lakini sio kwa kiasi ambacho kitakuwa cha kuogopesha sana au kitawatia wasiwasi mashabiki pamoja na kikosi cha Yanga kwa ujumla.
Wiki ya Mwananchi tayari Kaizer Chiefs ndo watakuwa wageni wa Yanga katika wiki ya Mwananchi. Ni tamasha ambalo limekuwa ni kubwa sana, ni zaidi ya sikukuu kwa mashabiki wa timu ya Yanga. Tuzungumzie Kaizer Chiefs, unaionaje? Utakuwa ni timu sahihi kwa level ya Yanga ilivyo? Na kwa miaka hivi karibuni siku ya Mwananchi imekuwa mara nyingi matokeo yamekuwa sio rafiki kwa upande wa Yanga. Imekuwa sare kufungwa, sare kufungwa. Mwaka huu unaionaje na namna maandalizi ya kikosi cha Yanga? Wiki hii tayari wameingia katika kujiandaa na mchezo huo, kwa maana kuanza mazoezi rasmi katika kambi yao ya huko Avic Town.
Kwenye wiki ya Mwananchi timu ambayo wameleta Yanga, wameleta Kaizer. Kaizer ni timu nzuri, unajua ni timu kubwa pia kwenye ligi ya Afrika ya Kusini pale. So ni timu ambayo inakuja kuleta ushindani kwa sababu hata wao Kaizer pia msimu unaokuja wapo kwenye klabu bingwa barani Afrika. So nadhani wanaitumia hii mechi pia hata wao wenyewe kujiangalia au kujiassess kwamba kikosi chetu kikoje na tunaweza kwenda kushindana na vigogo wa Afrika ambao wapo miaka yote kama vile Wydad, Al Ahly, Mamelodi. So inaweza kuwasaidia kuongeza kitu. Na nadhani mimi Yanga ni wa kupongezwa sana. Haijalishi matokeo gani huwa wanayapata kwenye mechi ya wiki ya Mwananchi, lakini huwa mara nyingi wanachukua timu ambayo itawapa au itawabadilisha taswira ya kikosi chao. Unajua unaweza kwenda kuchukua timu let's say hata Uganda, timu ya mwisho kule, ukaileta hapo ukacheza nayo, ukafunga magoli 5, 10, mashabiki wakafurahi siku hiyo, lakini kumbe ile haikupi picha nzuri ya msimu unaokuja.
Funga magoli 5.
Unakuja kukutana na Giant anakufunga. Unaona Yanga wiki zote ambazo amefungwa kwenye wiki ya Mwananchi, ile ya kwanza alitoa sare nadhani, ya pili akaja kufungwa na Vipers, si ndio? Baada ya kufungwa na Vipers, unaona mambo yalibadilika. Mechi iliyofuatia Ngao ya Jamii kashinda, kachukua ubingwa wa ligi, kachukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam, kafika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kachukua, yani kafanya vizuri baada ya kufungwa. Nadhani wakishafungwa inakuwa ni rahisi kwenda kujiassess kuliko kushinda magoli 5, 6, inakuwa ni ngumu kwenda kujiassess. Kwa ndio maana ukimsikia afisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe alisema kwamba tunaleta timu ambayo itatusaidia kufahamu je, hawa tulio wachezaji tuliowasajili mali imo au haimo, na ndio maana wameichagua Kaizer, timu kubwa. Wangekuwa na uwezo hata kwenda pale Rwanda wakachukua timu ya pili kutoka mwisho, hizi tu tunawalipia kila kitu, tunawaleta hapo, tutawafunga mashabiki zetu wafurahi. Lakini wameamua kwenda kuchagua timu ambayo ina profile kubwa kwenye soka la Afrika, lakini pia kwenye soka la Afrika ya Kusini, miongoni mwa ligi bora barani Afrika, kwenye tano bora pale ipo. So ili ije iwape changamoto na waweze kufahamu, kumpa mwalimu taswira kwamba yo ligi bana ipo hivi, hawa ndio wachezaji wetu tulionao, unaweza kumtumia nani na nani, nani na nani hawakufai kwenye kikosi chako, watakuwa ni sehemu ya kikosi cha pili. Lakini watampa pia mwalimu mifumo unayotumia, huu mfumo uliojaribu kwetu hapa si sahihi, na maana inabidi ubadilishe, uangalie namna nyingine kupitia hiyo mechi moja tu, kwa sababu baada ya hiyo mechi moja Yanga anakwenda kucheza mchezo wa ngao ya jamii na Azam FC, moja ya timu ambazo ni ngumu pia na imesajili na wana kisasi na Yanga. Kwa hiyo ni mechi nzuri nadhani itakuwepo siku hiyo, lakini pia uongozi umefanya chaguo sahihi kwa timu ambayo inakwenda kuongeza assessment nzuri ya kikosi chao ambacho wamekisajili, lakini pia na wale wachezaji ambao walikuwepo kwa msimu ulioisha.
Ni kipi hapa ungekuwa wewe ni mwalimu ama uko katika sehemu ya benchi la ufundi la Yanga? Ni mchezo ambao mashabiki wanahitaji kufurahia pia, uongozi na watu wengine wote wanahitaji kuburudika kwa sababu ni wiki yao, ni timu yao, wanasherehekea mafanikio ama kwa kuanza msimu upya. Ungeenda na kikosi ambacho tayari wamezoeana, wamefanyaje, au ungeanza kuingiza wale wachezaji ambao labda ni fulani Nzengeli hapa aanze, sijui Gift naye tumweke au ni nini? Ungeenda na taswira gani kwenye kikosi cha Yanga katika mchezo huu?
Binafsi kama ningekuwa mwalimu kwenye hiyo mechi ya siku hiyo, ningeanza kwanza na kile kikosi ambacho kimezoeana. Kwenye kikosi ambacho kilikuwepo cha kwanza, maana kuna wengine wameondoka, wengine wameingia, si ndio? Kwenye yale maeneo ambayo tunaamini labda Lesi kaondoka Fiston Mayele, labda amesajiliwa MACABI Lilepo, basi angepachikwa pale, si ndio? Kaondoka Tuisila Kisinda, kaondoka Bernard Morrison, tunampachika Maxi Mpia Nzengeli. Kaondoka sijui nani, tunapachika wale. Kwenye mechi kipindi cha kwanza wanacheza wale waliozoeana, mwalimu anapata assessment nzuri, si ndio? Second half unaingiza sasa wale wageni wengi, uangalie kwenye kikosi cha kwanza niliona huyu na huyu kwenye hii nafasi, basi kumbe hapa mido akicheza huyu na huyu nadhani wataclick haraka, si ndio?
Nadhani itakuwa inawapa kitu, nasema labda muda huu sasa namuingiza Mkude, namuingiza nani na nani, hebu tuone hivi nikimweka Mkude na Aucho anachezaje? Ah, nikimweka fulani na fulani anachezaje? Kwa hiyo inaweza ikampa taswira nzuri. So kipindi cha kwanza unaanza na waliozoeana, kipindi cha pili unaingiza wageni, uangalie sasa kuselect nani anafaa kuingia kwenye kikosi cha kwanza direct, nani anahitaji apewe muda ili baadaye aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza na atafanya vizuri zaidi. Yeah.
Okay.